Hello, my good friends, my good people. Welcome again back to this YouTube channel. It's been so long before I posted any video here, but hizo video unaona ni za juzi, za jana, za juzi juzi, za jana juzi. I don't know jana juzi ni hiyo kusema nini. Sasa jana juzi ndio nini? Hope mko salama. Ushawahi jikaranga na mafuta yako. Instead uende ununue mafuta mali ujikaranga nayo, lakini umejikaranga na mafuta yako. Umejikaranga na mafuta yako. Unajua, unaweza dhani umeenda training tuko intelligent. We have so many intelligent people, but they're not in government. Unajua utashangaa ni huyu jamaa anaongelelea nini? Unaweza dhani you are intelligent ati uko kwa government, so umesomea intelligent, but there are some people who are intelligent than you in that your government you are. Hiyo kwa Senior Dave Studio mulitembea nyote kila mahali, ukiangalia mahali kuna kamera na mukuona. Si muliangalia kila mahali ya mukuona. Sasa wewe, who is a fool? Who is a fool? Cheza na Senior Dave. Sasa wewe umejikaranga na mafuta yako. Yale yote mumetenda hapo, mmefanyia Senior Dave, zote zimerekodiwa. Hata utastuka. Utastuka. Mr. Osias, utastuka sana ukiona kamera yako. Ukiona ni umekuwa recorded. Dave, saa hii usikae mahali hakuna kamera. Hata katikati ya buttocks yako weka kamera hapo, itulie. Katikati ya matako yako weka kamera. Because hiyo kamera inaweza baki kama evidence. If any case they wamekuja kwako ghafla, hata saa hii DCI friend mahali huko, you need to have that camera. We must see what is happening wherever you walk. Because imefika mahali polisi wanachukua sheria mkononi, and we are not going to allow that. We are not going to allow that. I like what Senior Dave is doing. Hata OCS alishangaa ni kwani wewe uliturecord pale station aje? Umeshangaa kabisa baba. Umejiuliza kwani wewe umeturecord aje pale station? Na utamini hata hii umecock bunduki mbele ya kamera na tumekuona bro. Mimi pia nangoja unitumie watu wenye utumie watu. Mimi nakuashua wakuje wakijipanga. If they are coming, mimi sio Peter 254. Mimi sio Senior Dave. Mimi sio Dating Diaries. Unajua wale watu nimekuhesabia. Mimi sio Fred. Mimi sio DCI Fred, Senior Dave. Mimi sio Peter 254. Mimi sio Dating Diary. Naweza lingana na myself with Fred. Lakini Fred is more intelligent than me. Yeah, mtu kama amekushinda amekushinda. Unaelewa? So, ndugu yangu. Yes. Itafika mahali wewe pia utatii.
By the way, nimeona maandamano. Nimeona hiyo maandamano venye kumeenda huko. Lakini unajua mimi naye I can't support maandamano. Sababu maandamano inaharibu mali za watu. Wengine unajua wengine are very idle. Some people are very idle by the way. Let me niongee kidogo kuhusu hii maandamano inafanyika hii Kenya. Some people are very idle. Yaani wengine bila hiyo maandamano pia hawezi kula. Anangoja tu maandamano ikue ndio atoke aende akaibe. So some people are very idle. Unaweza pata watu wako na watu wameenda maandamano na polisi wako wale kuchunga mali za watu. Unaona tu kijana ya mtu anachukua jiwe na rosa kwa polisi. Sasa hiyo kama ukipigwa risasi, mimi not that I'm supporting those who are killing innocent people, but let me assure you, enda maandamano at your own risk, naenda ukaibe at your own risk. Kwa sababu wakati umeshikwa watu watapiga tu kwa wewe wewe, wewe unaenda umeshikwa umeenda. Na ukikufa utakufa peke yako. If you are coming to demand for justice na umekufa tayari, hiyo itasaidia nini? Mimi saa zingine I don't agree with maandamano kwa sababu it's just for idle people. It's just for idle. Hakuna siku, wacha nikwambie raia. Wacha tu, najua wengine watakasirika, lakini wacha tu nikwambie. Hakuna siku mtapendua serikali kama GS, kama Kenya Army, Kenya Police, ma DCIs wako nyuma ya rais. Hiyo nayo nakwambia ukweli. Kenya sio Uganda. Kenya sio Burkina Faso. Kenya sio America. My friend, mimi I'm just urging you, kama unaenda maandamano ni ujue unaenda kutafuta kifo. Unaenda kutafuta kifo. Unakufa, utakufa, utalia for justice, wazazi wako watalipwa pesa, mambo inaisha hivyo. Wewe umekufa. Unakufa, unalia justice, unalilia justice. Mama yako na baba yako anapewa pesa, mambo inaisha hivyo. Sasa ni who lose? Who lose? So, mimi na I believe that wale wanaendanga maandamano, they are just idle, they don't have work to do. Kwa sababu wanaiba vitu za watu, wanaharibu time za watu, sijui wanafanya nini. My friend, I'm not that I'm supporting, sasa I'm supporting hii maisha ngumu. No, I'm just telling the reality. Enda maandamano for your own risk. So not be sponsored. Hautasikia Kalonzo amepigwa risasi. Hautasikia Gachagua amepigwa risasi. Hautasikia Babu Owino amepigwa risasi. Nyinyi wa raia ndio mnatumiwa vibaya na wale wako greedy for power. Saa hii tuchukue nyanya yako ama baba yako weke kwa hiyo kiti, watu bado wataenda tu maandamano. Hatuchukue baba yako ama nyanya yako ama nani, whoever you want to be president, maisha bado itakuwa tu ngumu. Sasa wewe wa politician wanafanana wote. Sasa wewe kama umekaa hapo sijui unaenda kelele sijui wo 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 wo, chukua nyanya yako weka kwa hiyo kiti cha rais, ama wewe mwenyewe enda ukae hapo. Lakini ikue Kalonzo, ikue nani, ikue Gachagua, ikue Matiang'i, wao watu wanafanana. Okay, Senior Dave, mimi nakuombea ushinde hii vita. Na naona OCS alisaji karanga na mafuta yake na yeye na nani. Mimi naona kama hao watu wanaweza jibu kazi zao. Na I'm very sure watafukuzwa kazi. I'm giving you only one week na mtaona kitu ambacho itafanyika.